Anzisha zoezi la utafutaji wa simba wanaohatarisha maisha ya wananchi. Kikosi cha RSF chasitisha mapigano kwa ajili ya Eid el-Adha. Katika michezo na burudani tutakuwa na tetesi za usajili ndani na nje ya Tanzania. Habari za kutwa, mtazamaji wa UoI Digital. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za kitaifa, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Samson Daudi. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego ameambatana na baadhi ya wajumbe wa kijiji cha Tanangozi ili kuhakikisha zoezi la kuwatafuta simba waliotoroka katika hifadhi ya Ruaha linaendelea, na pia amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hao. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Elizabeth Kisanga.
Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani Iringa, ameambatana na wajumbe wa kamati hiyo katika kijiji cha Tanangozi kutokana na taharuki ya uwepo wa simba wanaokula mifugo na kutishia maisha yao. Mkuu wa mkoa amesema jambo hilo linafanyiwa kazi na zoezi la kuwatafuta simba hao linaendelea. Hivyo amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hao. Kwa upande wake, mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Godwell Ole amewataka wananchi kuwa watulivu, kwani wamejipanga kuhakikisha wanawapata simba hao haraka iwezekanavyo kabla hawajaleta madhara kwa binadamu. Pia amewatahadharisha wananchi kutokula mabaki ya mifugo hiyo, kwani katika zoezi la kuwakamata simba hao wanatumia mbinu mbalimbali ikiwemo kutumia madawa ya usingizi kwa kuwawekea kwenye masalia ya mifugo hiyo, kwa sababu simba ana tabia ya kula na kubakiza mzoga na kisha anarudia tena.
Wanafunzi wa kitivo cha sheria ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wafanya zoezi la hisani kwa kutembelea kituo cha watoto yatima cha Huruma Center kilichopo manispaa ya Iringa. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Leonard Isaya.
Wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa kitivo cha sheria wametembelea kituo cha watoto yatima, watoto wasiojiweza katika kituo cha Huruma Center kilichopo mkoa wa Iringa kwa ajili ya kutoa hisani. Na Abel Mhagama, mkuu wa idara ya kitivo cha sheria, amesema kuwa wanaadhimisha miaka 25 ya wanasheria katika Chuo Kikuu cha Iringa, hivyo wamekuja kutoa hisani kwa wahitaji ili kuendelea kutiana moyo katika maisha yetu ya kila siku.
Tumekuja hapa kituo cha Huruma katika maendelezo ya matukio ya kuadhimisha miaka 25 ya kitivo cha sheria. Kwa hiyo tumekuja hapa wana kitivo cha sheria, wanafunzi baadhi, tumekuja na misaada kuwapatia wahitaji wa hiki kituo. Tunaona uongozi, tumekuja tumewakabidhi. Kwa hiyo hii ni moja ya tukio ambalo tunalifanya sisi kama kitivo katika kuelekea siku ya kuadhimisha miaka 25. Kwa hiyo kwa kesho Ijumaa pia kuna baadhi ya wanafunzi watatoa msaada wa kisheria maeneo mbalimbali kwenye kata kadhaa tumezichagua hapa mkoa wa Iringa. Pia Ijumaa, Jumamosi tarehe 1 itakuwa ndio kilele ambapo watafika waziri wa Katiba na Sheria Dr. Ndumbaro, itakuwa ni kilele. Kwa hiyo sisi kama wanasheria tunajivunia haya matukio kwa sababu yanajenga ule umoja na watu wenye uhitaji na jamii pia kama hivi.
Naye Abu Athman, rais wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Iringa, amesema kuwa wamefanya hivyo kuadhimisha miaka 25 ya wanasheria. Hivyo kufanya hivyo ni kutaka kupata baraka za Mwenyezi Mungu kuambatana kwa matukio yote ambayo watayafanya katika sherehe za kuadhimisha miaka hiyo 25 ya wanasheria Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa hiyo ukiwa kama uongozi wa kitivo cha sheria na mimi kama rais wa jumuiya ya wanafunzi wa sheria, waliona kuna haja kabla ya kuelekea siku hiyo kuambatana na matokeo ambayo mwisho wa siku ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia Tukio letu lipate kuanza salama na kufanikiwa salama. Kwa hiyo leo tarehe 29 tumeanza na hili tukio la charity, lakini kesho Mungu akijali tarehe 30 kutakuwa pia na tukio la utoaji msaada kisheria katika kata mbalimbali, Mtwivila, Nduli na masuala mengineyo. Lakini tarehe 1 kama tulivyosema ni hiyo kilele. Kwa hiyo haya yote tuna kitivo cha sheria hususan Chuo Kikuu cha Iringa, tunataka tuwe karibu na jamii, na unapotoa msaada kisheria na tusaidia sisi kama tunasoma sheria kujua changamoto zinazokumba jamii, lakini pia jamii itambue kwamba kuna wanajumuiya wa kitivo cha sheria hususan Chuo Kikuu cha Iringa wanatambua na tunashirikiana nao katika masuala mengi ya kijamii.
Emilian Mwakasai, mlezi wa watoto wasiojiweza katika kituo cha Huruma Center, amesema kuwa amefarijika. Pia changamoto kubwa kama matroni zinazowakumba katika utoaji wa malezi ni kwamba kila mtoto analetwa pale akiwa na tabia yake, hivyo wanapambana ili kuhakikisha kila mtoto wanaendana kuwa na tabia.
Na kila mtoto ana tabia yake. Sasa mtoto mpaka kuwa na afike mahali awe ana tabia ambayo ni tabia nzuri, ni changamoto kidogo, kwa sababu unakuta kila mtoto mazingira aliyolelewa, lakini anapofika kwenye mazingira haya ya Huruma Center, sisi tunapenda kumlea mtoto katika mazingira ya maadili ya kidini na maadili ya kujielewa mwenyewe na kujisaidia mwenyewe katikati ya maisha haya.
Naye Dori Jamali, mtoto anayelelewa katika kituo cha Huruma Center, amesema amefurahi kuona anatembelewa na idara mbalimbali, kwani anajihisi furaha na faraja pia.
Najisikia furaha nilivyokuja hapa katika kituo cha Huruma Center kutembelea. Najisikia amani, nahisi kama niko na ndugu zangu, na maisha ya hapa ni mazuri, na nafurahi kuwa hapa, kuwa naniandaa ili nije kuwa mtu mkubwa baadaye.
Hapa ndipo Huruma Center ambako kitivo cha sheria wamefika kuja kutazama watoto wanaolelewa katika mazingira magumu. Wamefanikiwa kuongea nao, lakini pia wakatoa zawadi mbalimbali ambazo walikuja nazo kama kitivo cha sheria kwa ajili ya kuwafariji watoto wanaolelewa katika mazingira magumu. Nikiripoti kutoka hapa Huruma Center, mimi ni Leonard Johnson wa UoI Digital.
Taarifa yake Leonard Isaya inatukamilishia habari za kitaifa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Boazi Martin.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Bila shaka umeshasikia misemo kama vile survival for the fittest ama bahari tulivu haizalishi nahodha hodari. Sasa kwenye biashara mambo yapo hivyo hivyo, changamoto haziepukiki. Leo hii duniani kunaripotiwa kuwepo takriban kampuni 150 milioni zinazoanza, huku kukiwa na ongezeko la kampuni hizo milioni 50 kila mwaka. Kwa wastani kuna kampuni zinazoanza 137,000 zinaanzishwa kila siku. Hebu niambie, umeshaanzisha biashara ngapi hadi leo? Lakini swali la msingi ni je, hizi biashara zinazoanza zinaweza vipi kuhimili mawimbi makali ya changamoto zilizopo katika ulimwengu wa biashara duniani, haswa eneo la kusini mwa jangwa la Sahara ambapo linatajwa kuwa na changamoto nyingi zaidi kibiashara? Takwimu zinaonyesha kuwa 80% ya biashara au kampuni zinazoanza hufa ndani ya mwaka mmoja tu tangu kuanzishwa kwake. Na katika hizo 20% zilizobaki, 10 hufa ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa. Tatizo ni nini? Wafanyabiashara huwa wanakosea wapi?
Ni changamoto gani hizo ambazo pengine wafanyabiashara au waanzilishi wa kampuni hizo hawakuwa wanazijua mpaka zinapelekea biashara zao kufa kabla hazijafikia ndoto na malengo yake makubwa ambayo waanzilishi walijiwekea mwanzoni? Sasa leo tuzione changamoto hizo ili tukomboe biashara zetu. Ungana nami. Changamoto ya kwanza, ushindani mkali. Hakuna wakati katika historia ya mwanadamu biashara zimekuwa zikifanyika kwa ushindani kama sasa. Yaani, usitegemee kuanzisha biashara ambayo haina ushindani. Pia ni ngumu sana kuanzisha biashara ambayo haijawahi kufanyika kabisa kabla. Ujio wa matumizi ya internet umeongeza sana hali ya ushindani, ambapo kwa sasa masoko hutafutwa kwa njia za kidigitali zaidi. Biashara zinahamia mtandaoni na hivyo kuna budi kuhakikisha kwamba unatafuta wateja kwa nguvu sana kwa njia za digital marketing, social media marketing, affiliate marketing na nyinginezo nyingi ili kuhakikisha biashara yako inaendelea kupata wateja wapya na kuwafikia wale ulionao kirahisi zaidi. Changamoto ya pili, watu sahihi. Waswahili wanasema biashara ni watu na watu ni biashara. Hii haiishi kwa watu kwa maana ya wateja peke yake. Watu hawa haswa wanaangukia kwenye wabia, wafanyakazi na washauri wako katika biashara. Hawa wana mchango mkubwa na muhimu sana katika kuua au kuendeleza biashara yako. Unapoamua kuanzisha biashara au kampuni mpya, hakikisha kwamba unazungukwa na watu sahihi watakaoimarisha zaidi biashara au kampuni hiyo. Wahenga wanasema ndege wenye manyoya yanayofanana ndio wanaoruka pamoja. Take that note. Changamoto ya tatu, masuala ya kifedha. Moja kati ya vitu vinaua biashara au kampuni nyingi ni kutokujua kutofautisha masuala ya fedha ya kampuni na yale binafsi. Elewa, ukishaingiza pesa kwenye biashara au kampuni, pesa hiyo si binafsi tena. Inatakiwa izunguke mpaka itoe faida ambayo ndiyo inaweza kutumika kwa matumizi binafsi. Hii ni changamoto kubwa na inahitaji umakini mkubwa ili kuhimili. Lile gepu la maskini na tajiri kwa kiasi kikubwa huwa linapigwa kutokana na uwezo wa kupambana na changamoto hii. Changamoto ya nne, ufinyu wa rasilimali. Miongo michache iliyopita, kuanzishwa kwa biashara au kampuni mpya ilimlazimu mtu kuwa na mtaji mkubwa ama kuwa na uwezo wa kufanya harambee ya kukuza mfuko wa uwekezaji. Kwa wakati huo, mawazo mengi yalishindwa kuwa biashara au kampuni zenye tija. Lakini leo hii kunakadiriwa kuanzishwa takriban biashara mpya 137,000 kila siku duniani kote. Hii ni kutokana na kukua kwa kasi ya teknolojia katika shughuli za biashara ambayo imerahisisha sana upatikanaji wa rasilimali. Lakini swala la maarifa ghafi au soft skills bado limekuwa ni changamoto katika uendeshaji wa biashara nyingi, ambapo licha ya kuwa na wazo zuri ama mtaji wa kifedha, bado kuna kuwa na maarifa ya kuendesha biashara au kampuni inabaki kuwa ni changamoto, na hivyo ukitoa wazo la vifaa vya kufanyia kazi na uwezeshaji, maarifa ni rasilimali muhimu zaidi. Uwezo wa kutoa maamuzi sahihi. Katika kuanzisha biashara au kampuni mpya, moja kati ya changamoto kubwa zinazowakabili waanzilishi ni uwezo wa kutoa maamuzi sahihi kulingana na wakati na hatua biashara au kampuni inayopitia. Moja kati ya changamoto zinazosumbua sana katika biashara. Ukiwa mfanyabiashara au mbia wa kampuni, unalazimika kufanya maamuzi mengi kila siku. Katika maamuzi hayo, utajikuta wakati mwingine unafanya makosa kutokana na maamuzi yako, na pengine maamuzi hayo yanaweza kukukatisha tamaa na hata kuua biashara au kampuni yako ndani ya muda mchache. Usiogope. Hakikisha unajifunza katika kila maamuzi unayochukua, hata kama hayakuleta madhara katika biashara au kampuni yako. Wahenga wanasema busara hujengwa katika maamuzi. Noti hiyo alafu ifanyie kazi kila siku. Changamoto ya sita, kupata uaminifu kwa wateja. Hebu niambie, ilikuchukua muda gani kupata mteja wako wa kwanza tangu ulipoanzisha biashara au kampuni yako? Coca-Cola ilichukua mwaka mzima kuuza chupa moja tu ya soda katika mwaka wake wa kwanza tangu kuanzishwa. Ni wakati mgumu sana katika biashara, lakini wahenga wanasema mteja ni mfalme. Hivyo, kupata mteja wa kukuhudumia kwa vyovyote vile si rahisi. Siku zote kizuri kinajiuza chenyewe, ambapo huduma nzuri huvuta mteja zaidi kwa kutumia mbinu ya kauli nzuri kwa wateja. Mbinu hii huzalisha wateja wa kudumu zaidi ambao huwa mabalozi wazuri wa biashara au kampuni yako. Jinsi ya utendaji kazi katika biashara yako lazima ijengwe kumzunguka na kumridhisha wateja wako. Mteja asiporidhika, bado hujafanikiwa kibiashara.
Changamoto ya saba na ya mwisho, usalama wa kimtandao. Wakati huu tunaoishi ni wakati wa kidijitali. Biashara au kampuni nyingi zinazoanzishwa zama hizi hufanyia shughuli zake mtandaoni. Hivyo, miundombinu ya utendaji kazi katika biashara za kisasa kwa zaidi ya asilimia 75 hutegemea nguvu ya mtandao.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutapita katika anga za kimataifa na tutakuwa naye kwa Kunura George.
Baada ya Rais Mugabe kumpisha Emmerson Mnangagwa, Tume ya Uchaguzi ya Zimbabwe imethibitisha majina ya wagombea katika kinyang'anyiro cha urais, ambapo Rais aliyopo Emmerson Mnangagwa wa chama cha ZANU-PF anatarajia kukumbana na ushindani mkali kutoka kwa mhubiri na wakili Nelson Chamisa wa chama cha CCC, Citizen Coalition for Change, na pia walioshindwa katika nafasi hiyo kutoka wagombea 11 kulipa dola 20,000 kwa ajili ya ngazi ya urais, akiwepo mwanamke Linda Masairi. Na sasa tuelekee Sudan ambapo kiongozi wa jeshi la RSF Mohamed Hamdan Dagalo ameheshimu sherehe ya Eid al-Adha baada ya kutangaza kusitisha mapigano kwa muda, lakini amelaani dhuluma zinazofanywa kwa raia ikiwa ni pamoja na zile zinazofanywa na vikosi vyake mwenyewe.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Hamisi Waziri. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Klabu ya Simba ipo kwenye mipango mizito ya kusuka kikosi chake cha msimu ujao kitakachoshiriki michuano ya ndani na kimataifa, huku mchezaji wa zamani wa timu hiyo Amri Said akiamini hiki ni kipindi sahihi kwa kocha mkuu Robertinho Oliveira kufanya vizuri na kuipa mafanikio. Simba tayari imesafisha kikosi chake kwa kuwapa mikono wa kwaheri watu wanne wa benchi la ufundi na mastaa wao akiwemo Erasto Nyoni, Okrah Magic, Jonas Mkude, Nelson Okwa, Mohamed Ouattara, Victor Akpan, Beno Kakolanya na Gadiel Michael kupisha wachezaji wapya watakaoshushwa kikosini hapo. Kwingineko, kiungo wa kati wa Uingereza Declan Rice apewa ruhusa ya kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu katika klabu ya Arsenal wakati wakifanya mazungumzo na West Ham kuhusu makubaliano ya dau la pound milioni 105. Na Bayern Munich wako tayari kutoa pound milioni 80 kujaribu kumsajili mshambuliaji Harry Kane kutoka Tottenham baada ya ombi la awali la pound milioni 60.2 kwa nahodha huyo kukataliwa. Na mkufunzi wa West Ham David Moyes anawalenga kiungo wa Everton kutoka Ubelgiji Amadou Onana, kiungo wakati wa Juventus na Uswizi Denis Zakaria na mlinzi wa Manchester United wa Uingereza Harry Maguire. Pia Man United wanatazamiwa kuwasiliana rasmi na Brighton kwa ajili ya kumnunua kiungo wao wakati wa Ecuador Moises Caicedo baada ya kuwasiliana mara ya kwanza wiki hii.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Hamisi Waziri kwa kutupitisha katika habari hizo za michezo. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Kila kukicha lugha ya Kiswahili inazidi kuongeza misamiati mbalimbali. Na leo mtazamaji wa UoI Digital nimekuletea msamiati sabehe wenye maana ya chakula au mlo wa asubuhi. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati sabehe.
Kwa majina naitwa Gwamaka Blaison Mwakitope, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nasomea shahada ya ujasiriamali pamoja na masoko. Kwa msamiati sabehe, napenda kutunga sentensi ya watu wengi wanapenda kutumia sabehe ya asubuhi kabla ya kwenda kwenye majukumu yao.
Kwa majina naitwa Cynthia Tem, ni mwanafunzi wa shahada ya ushauri nasihi katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati sabehe, ningependa kutunga sentensi ifuatayo. Mimi kama mwanafunzi, ili nije darasani asubuhi nikiwa na nguvu na afya, ni lazima nipate sabehe ili niweze kuelewa kila kinachofundishwa darasani.
Ya sentensi ambazo tumepata kuzisikia kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati, ningependa nikuache na sentensi isemayo siwezi kuingia kwenye chumba cha mtihani kabla sijapata sabehe. Niwatakie maandalizi mema ya mitihani na Idi Mubarak. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati sabehe. Mtazamaji wa UoI Digital, huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ifikapo saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Samson Daudi. Asante kwa kuwa nasi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UoI Digital. Mpaka wakati mwingine, asante.